E bana, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Amoni Msafu. Huko Instagram, huko mtandaoni, mambo yanazidi kuwa mambo, hoja zinazidi kuzalishwa kila inapoitwa muda huu hapa. Sasa hivi tunafahamu bana, kuna vitu ambavyo vina trend sasa hivi kuhusiana na interview ya Diamond Platnumz as usual. Pia nilihakikisha nitakusogeza kila kitu ambacho kitaendelea hapa hapa ndani ya Mnazi TV. Mimi hapa Moni himself. Sasa Harmonize bana, mara baada ya kuzungumza pia kucriticize pia kuhusiana na Diamond ambacho amekizungumza na vitu ambavyo amevizungumza kwenye interview yake ambayo amefanya na media yake ya Wasafi, of course kwenye kipindi fulani hivi kinaitwa The Switch, host akiwa Lil Ommy the MVP mwenyewe anajiita half man half amazing. Sasa mara baada ya kukamilika hiyo interview, bana, comments zimekuwa ni nyingi, mambo yamekuwa ni mengi sana, na nimemshuhudia for the first time pia IBRAAH kaandika moja kati ya caption ambayo kidogo imeleta utata kwa sababu IBRAAH alikuwa ni mdogo wake na Harmonize that time, wakati bado yupo chini ya Konde Gang Music Worldwide, tumeelewa, na scenario ambazo ziliendelea kila mmoja anafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa IBRAAH bana ametumia Insta story yake kidogo kumtia neno Harmonize, na moja kati ya neno ambalo kidogo limekuwa na uzito na kuacha maswali mengi. Ameweka emoji mbili za kucheka then akaandika "Kasongo amechafua hali ya hewa", akika emoji tatu za kucheka then akasema "ila bongo", akika emoji tena tatu za kucheka. Na wengi wamekuja kuamini kwamba IBRAAH hii ni dedication au hii ni maandishi kwa ajili ya Harmonize, kwamba Harmonize ni Kasongo tayari ameshachafua hali ya hewa, na wengine wanaenda mbele na wanawaza labda Kasongo ni Diamond, lakini kila mmoja anawaza idea yake. Unahisi hii sentensi ya IBRAAH kuandika "Kasongo amechafua hali ya hewa ila bongo" ni ya nani? Dedication kwa Harmonize, dedication kwa Diamond. Share na mimi comment yako hapo chini kwenye comment section. Kama kawaida, niko hapa kuhakikisha kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania unakipata on time. And mimi hapa naitwa Moni Msafu. Endelea pia kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tunatumia Mnazi TV pale TikTok na Mnazi_TV hapo Instagram. Ukidondoka usiache kutufollow.